Mbele yenu ni kocha msaidizi Cedrick Kaze pamoja na mchezaji Zawadi Mauya. Mwalimu, karibu.
Asante sana.
Mchezo wa mwisho Ruangwa ulitoka na alama 3. Kesho mnaenda kukutana na Polisi Tanzania ambayo na kiu ya kutafuta alama 3. Vipi? Mmejipanga vipi kuelekea mchezo huu ambao unaonekana mchezo utakuwa?
Asante. Asante sana. Tunaamini kama mechi ya kesho itakuwa na mechi tofauti kwa zile zenye za Polisi Tanzania tumeona katika mzunguko wa kwanza. Tumeona timu pia yenye imebadilika kidogo katika mechi ya mwisho wamecheza na Azam. Sasa kwa hiyo tunaamini kama kesho itakuwa mechi ya ushindani. Lakini tumejiandaa vizuri. Kizuri nikizani kwa muda mrefu sana. Kesho tutakuwa tuko katika hali nzuri kuliko nikizani tokea tumeanza ligi kuhusu wachezaji wenye wana majeruhi nini. Nasema kama kesho tuna naweza sema siku moja ya siku nzuri zenye tuna wachezaji karibuni ya wote wako wanaweza wakashiriki kwenye mechi ya kesho. Sio vitu vyenye vimetufikia mara nyingi katika mzunguko wa kwanza. Na tunaamini kama tutakuwa na performance nzuri juu tutafute alama tatu tuanze vizuri raundi ya pili ya ligi yenyewe tunajua kama itakuwa na ushindani mkubwa sana. Asante sana.
Karibisha maswali.
Naitwa Tadei Cosmas. Kocha, kwanza hongera, mzunguko wa kwanza kwenye alama 45 mmevuna 38, pole sana kwenu. Mzunguko wa pili ambao mnataka ubingwa, nyinyi mnaongoza ligi, Polisi Tanzania wanashika mkia. Itakuwa ni mechi ambayo ni ngumu kwa timu zote mbili. Nyinyi kama Young Africa mmejiandaa vipi kuhakikisha kabisa ile safari yenu sasa ya kuelekea kutoa taji mnaianza katika mchezo wa kesho?
Gisi nimesema tu kulikuwa na mabadiliko kwenye Polisi Tanzania. Tumeona mechi wamecheza na Azam katika mechi ya kufunga duru ya kwanza. Tumeona ni timu yenye imebadilika na tunaamini kama standing kesho haitakuwa na muhimu mkubwa, lakini kitu kitakuwa na muhimu mkubwa ni kujiandaa vizuri, kujiandaa kama tunaenda kukutana na timu yenye ina kiu ya kufanya vizuri juu na yeye itoke pale penye iko. Lakini pia sisi tuna malengo ya klabu yenye na tutuma kila mechi tuende kwenye nguvu, tutie nguvu kubwa kwa kusema tuhakikishe performance ya kwetu inakuwa nzuri, afu tutafute hizo alama tatu juu tubaki kwenye nafasi za mbele.
Coach, siku kadhaa nyuma ulizungumzia ishu ya ratiba, mechi kupanga na Pangani. Kwa takriban wiki moja, unafikiri wamepata muda wa kupumzika?
Nikizani ndio maana nimeanzia kama katika mzunguko wa kwanza tulikuwa hatujawahi kupata kikosi chote pamoja, lakini hivi tumepata wiki moja ya kujiandaa na imetusaidia sana, imetupatia wakati wa kurudi kutumika vile vitu vyenyewe vimekuwa vimesahaulika juu ya kukosa nafasi ya kufanya mazoezi. Nikizana kwa miezi miwili naisha hatukuwahi kufanya mazoezi. Tuliwahi, ilikuwa tu ni recovering, ilikuwa tu ni kurudisha mwili sawa na kucheza pia mechi. Sasa hii inakushinda kujua mchezaji yuko kwenye hali gani. Hata ule mchezaji mwenye hakucheza hii mechi, kwa kusema muingize kwenye mechi ya kufuata, jua hakufanya mazoezi mazuri, hauwezi ukasema kiwango chake kiko aje. Lakini tunaamini kama huu muda tumepata, hata sisi hata wachezaji wamepata wakati wa kupumua na wa kupata muda kama siku 4-5 za kufanya mazoezi vizuri, na tunaamini kama itatusaidia.
Kocha, katika mechi kadhaa nyuma hapa mmekuwa mkifanya mabadiliko ya kikosi, kwamba leo watacheza hawa, wengine wanacheza hapa, akikosekana Mayele atacheza Mzize. Sasa kuelekea katika mchezo wa kesho, tutegemee kuona mabadiliko ya kikosi?
Nikizani ni gisi nimesema tumepata siku 5, wachezaji wako kwenye hali nzuri physically, mentally. Kesho tutatumia wachezaji wenye wamefanya vizuri kwenye mazoezi na wenyewe tunaamini kama wanaweza wakatupatia matokeo juu. Si nilisema kesho kikosi kiko ni kipana, kuna machaguo mengi. Tunakosa wachezaji Msheri mwenye haja recover kwenye injury ya kwake, na pia assessment ya mwisho kwa mchezaji mwingine umoja leo, lakini tofauti na hao wawili wengine wako vizuri.
Mwalimu, shukuru kwa ufafanuzi. Sasa ni zamu ya Zawadi, please, karibu. Mwalimu Kaze amezungumza kuelekea mchezo wa kesho ambapo amesema utakuwa mgumu. Ukiangalia kwa upande wao Polisi wanahitaji alama tatu kutokana na sehemu walipo, lakini wao pia vile vile wanahitaji alama tatu. Na sasa ni nafasi ya Zawadi kwenda kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake. Vipi mchezo utakavyokuwa kesho? Kwa sababu ukiangalia Polisi alama iliyopo na wao wana nguvu kubwa, ari kubwa ya kutafuta alama tatu. Kwa upande wenu pamoja na wachezaji wengine, ni mchezo wa namna gani kesho utakuwa?
Asante sana. Haitakuwa mechi rahisi kwa sababu Polisi wako kwenye msimamo wapo chini, kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi. Lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa kukabiliana nalo kwa sababu hakuna mchezo ambao utakutana nao utakuwa ni mwepesi. Kila mchezo kwetu ni mgumu, na sisi ukiangalia kwamba tunataka tubaki kwenye performance yetu pia, lakini tusimame katika msimamo tukiwa tumekaa pale juu. Lakini sisi kama wachezaji tuko vizuri, tumejiandaa vizuri, tunasubiri tu hapo kesho tuamke salama, tuende tukapambane kupata pointi tatu.
Swali kwa
Zawadi, nyinyi ndio ambao mnapeleka furaha kwa mashabiki wenu mnapofanya vizuri, lakini pia vile vile matokeo yanapokuwa sio mazuri mashabiki wenu huwa wanahuzunika. Nyinyi ndio ambao mnakwenda kuzitafuta alama tatu. Nyinyi kama wachezaji, kesho mnakwenda kukutana na wanaume 22, 11 kwenu, 11 kwa upande wa Polisi Tanzania. Mashabiki wa Young Africa wanahitaji kuona timu yao ikiweza kufanya vizuri na kuweza kuondoka na alama tatu. Nini ambacho mmekiandaa kama wachezaji katika mchezo wa kesho?
Kama alivyosema mwalimu, unajua kitu kikubwa ni namna ambavyo wao kama benchi la ufundi wanaweza kuandaa timu na kisaikolojia na katika kufanya performance iwe nzuri. Lakini kwa ukubwa zaidi naamini wao wamefanya kazi yao, lakini sisi kama wachezaji pia kwa namna ambavyo wametuandaa, naamini tutatekeleza majukumu yetu vizuri ili tuendelee kuwapa furaha pamoja na kuwapa alama tatu mashabiki wetu. Naamini niwatoe tu hofu, hakuna mechi ambayo sisi kwetu tunaichukulia ikiwa iko katika performance ya chini. Kila mechi sisi kwetu tunacheza kama finali, tuendelee kuwafurahisha, lakini pia tuendelee kubaki juu, tuendelee kuendelea kutetea ubingwa wetu.
tukiangalia Polisi Tanzania huwa wana nafasi kubwa sana timu yetu ya ufundi. Na tahadhari gani kesho kuhakikisha kwamba mnaweka pale mikakati sawa, kwa sababu ile tahadhari ambayo mnaiona wanaishia pale, huenda kesho yakawa kitu kingine.
Naamini swali limekaa kiufundi zaidi. Naamini mwalimu ana hali, ana namna ambayo nahisi ataweka katika mazingira hayo ya kuandaa kikosi vizuri. Lakini sisi kama wachezaji of course tuna tahadhari kubwa sana kama ambavyo nimesema. Tahadhari yetu ni kubwa kwa sababu huwaga hatumwandaleti mtu. Timu yoyote ambayo iko katika ligi naamini ni wako vizuri na wamejiandaa vizuri. Kwa hiyo tahadhari yetu sisi katika kila mchezo ni kubwa sana. Kwa hiyo naamini mwalimu hapa naamini yeye atakuwa amefanya maandalizi mazuri zaidi kwa namna ambavyo wameandaa timu.
Thibitishie fans wa Young Africans Sports Club pamoja na Young Simba kuhusu mchezo wa
Kwanza kikubwa nawakaribisha kwa wingi zaidi kwa sababu naamini wao ndio wanaotupa sisi nguvu ya kuweza kupambana. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa wingi, sisi kama wachezaji hatutowaangusha, tumejiandaa vizuri, tukapambane tuweze kupata point tatu na tuendelee kukaa pale juu katika msimamo. Kikubwa wao wajae kwa wingi, waje kutuhamasisha kwa wingi, naamini tutawapa furaha hiyo kesho.
Asante sana, asante na mwalimu kuzungumza kwa upana zaidi kuelekea mchezo wa kesho. Ni sehemu ya pili ambayo tumekamilisha mkutano wetu wa waandishi wa habari. Alikuwa ni Mwalimu Cedrick Kaze pamoja na mchezaji Zawadi Mauya kuzungumza kuelekea mchezo huo. Naitwa Salma Saif, natokea Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Nawatakia mchana mwema, Ijumaa karimu.